Mwaka mmoja uliopita Kenya ilitangaza kisa cha kwanza cha ugonjwa wa COVID-19 nchini.
Na baadaye virusi zaidi vya maambukizi vilitangazwa na serikali ikalazimika kuweka mikakati ya kudhibiti ugonjwa huo.
Na muda mfupi baadaye Mkenya wa kwanza kuambukizwa virusi hivyo alitangazwa. Brenda Ivy Cherotich na rafikiye Brian Orinda walijulishwa kwa Wakenya baada ya kupona virusi hivyo.
Baadaye Brenda alitoweka asijitokeze hadi hivi maajuzi ambapo alikubali kutuelezea maisha yalivyokuwa tangu wakati huo.
To keep confidential your details.
Takriban mwaka mmoja uliopita, Wakenya hawa wawili walijipata mbele ya wanahabari na taifa nzima kwa jumla. Brenda Ivy Cherotich na rafiki yake Brian Ondiri walikuwa Wakenya wa kwanza kuambukizwa virusi vya Corona. Mkutano huu na wanahabari uliofanyika mnamo Aprili mosi ulitazamwa na maelfu ya watu, wakati ambapo taifa lilikuwa ndio mwanzo linajipata katika janga lililoathiri ulimwengu mzima. Brenda na Brian wakimwelezea Rais Uhuru Kenyatta kuhusu yaliyowakumba.
They took me seriously and they gave me the mask. Immediately I mentioned that I had gone abroad and I was having a cough.
They came for me wherever I was. They took me to a government facility and I was tested.
Na baada ya masaibu yao kugonga vichwa vya habari, walianza kushutumiwa na kushambuliwa katika mitandao ya kijamii. Baadhi ya Wakenya wakiibua maswali kuhusu aliyoyasema Brenda, wakitaka kujua alikuwa karantini siku ngapi na nini uhusiano wake na Brian.
I came to know Brian's name when I saw him being brought into the isolation ward. So that's when I realized this is someone who I had seen coming into the house for one or two instances. And that's when I realized, because I had told my friends, when the ministry calls you and asks anybody who's been in contact with me or anybody who's come into the house, then we must make sure that we give them all the information. My friends did it. So Brian was one of the people who came into the house. Ivy Brenda Cherotich, an electrical engineer from Kenya, and I'm 27 years old. I am Miss Tourism.
Mnamo Januari tarehe 17 mwaka huu, Brenda aliiwakilisha Kenya katika mashindano ya kimataifa ya urembo. Ilikuwa mara ya kwanza Brenda alitoa maelezo zaidi kuhusu maisha yake baada ya kutangazwa kama Mkenya wa kwanza kuambukizwa virusi vya Corona humu nchini. Brenda hajazungumza na wanahabari hadi leo ambapo alikubali kusema nasi mwaka mmoja baada ya janga hilo.
I was, of course, scared. I was concerned. And then at the same time, I was aware that nobody knew what was going on, and people had different reactions to it. Some people were very encouraging and some were very discouraging, sadly.
Na kuhusu mashambulizi na shutuma dhidi yake mtandaoni,
I had a great support system, I would say, from the medical personnel, from my friends and family. And I feel like my family especially was around during that time, and they were very, very supportive. And
hata hivyo, ilianza kuwa dhahiri kwamba Brenda hakuwa tayari kuzungumzia uhusiano wake na Brian.
next question.
Pia hakutaka kutoa taarifa zaidi kuhusu mipango yake ya baadaye, ila alitueleza haya.
Well, I'm doing much better now. I got over it, and now I'm moving on with my life.
Amejifunza kutosema mengi kuhusu yanayoendelea katika maisha yake, na mwaka mmoja baada ya kujipata mbele ya Wakenya, Brenda anaendelea na maisha yake kwa utulivu.